Kwa majina mimi naitwa Zuzu Master Plan, mzee wa mipango mingi mjini. Wengi wananiita mzee wa maokoto. Nimeokoka na nampenda Yesu. Wewe acha shobo. Bado sijamaliza. Handsome boy wa Kinyantuzu. Wewe nalengosha sana. Bwana, kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie. Sawa? Hivi wewe ni mwenyeji katika kijiji hiki cha Butibu?
Hiki kijiji cha Butibu sio mwenyeji sana. Kiasi. Kiasi kuna mambo nayafahamu.
Hata kama sasa wewe sio mwenyeji sana, mwenyeji kiasi, mimi utanisaidia. Sawa? Kwa hiyo cha kunisaidia ni kitu hiki kimoja. Bwana, mimi niko hapa muda mrefu sana katika kijiji hiki cha Butibu. Nimekuja kumtafuta dadangu. Dadangu mwenyewe anaitwa Minza. Sasa mimi nilikuwa nataka nikuulize, ulishawahi kulisikia jina la Minza katika kijiji hiki?
Jina la Minza. Minza.
Minza.
Ile jina kwa kumbukumbu zangu nilishawahi kuisikia. Lakini sasa unajua majina huwa yanafanana. Kwa hiyo inawezekana unayemfikiria ndo huyo unayemfikiria wewe au sio unayemtafuta wewe.
Sasa nilichokuwa nataka unisaidie ni kitu kimoja tu. Unisaidie kumpata dada yangu. Sawa? Maana namtafuta ni muda mrefu sana. Na nikimuona na mengi ya moyoni ya kumwambia. Kwa sababu mimi nimetoka kule Bariadi, Simiyu. Nikatakiwa kuja kumtafuta hapa ili aende nyumbani. Wazee wanamuita.
Umesema umekuja Butibu lini hapa? Yaani una siku ngapi?
Yaani na siku moja, mbili, tatu, saba, tano, na siku tatu.
Una siku ngapi hapa Butibu?
Mimi na kithibitisho. Sawa? Waga naenda kwa fakti. Mimi kuna picha ambayo niko nayo. Naweza nikakupa hiyo picha, alafu kamwangalia. Ukishamwangalia uniambie kwamba ni yeye unayemjua jina hilo ama sio yeye.
Hiyo itakuwa jambo la muhimu sana hiyo.
Ehe. Wewe. Kwani picha imeenda wapi? Umpeleka wapi picha? Kumbe hii hapa nilikuwa nimeweka kwenye manyonyo. Nilikuwa nimeweka kwenye manyonyo. Unamuona mwenyewe sasa? Huyu we, subiria kwanza. Hili ndo beautiful la Kisukuma. Sawa, linaitwa Minza. Kwa hiyo ukimuona ng'ombe 100 hizi au ng'ombe 100. Kwa hiyo nikikupa hii picha umtambue na uniambie ulishawahi kumuona? Na kama ulishamuona uniambie niweze kumchukua niende naye mimi. Ngoja kwanza. Ishi, shika.
Huyo hapana.
Wewe umesema Minza unamjua?
Yaani jina na jina, si majina yanafanana, lakini kwa picha hiyo hapana.
Yeah. Wewe sikiliza, mimi nawajua vijana wa mjini. Nawajua nyinyi vijana. Sawa? Hapo umemwona mlembo mlembo, mdada wa watu kanyondoka. Hapo nataka usiniambie ili ukampende, ukamtongoze. Nikikusikia. Nikikusikia. Hey, na kunyonya mafua. Nakwambia na kunyonya mafua.
Unaomba msaada usaidie kutafuta dada yako au nanizi yake.
Tuachane na hilo. Nisamehe tu nimepitiwa. Sawa? Nimepitiwa tu, si unaniona? Mwenyewe kidogo na njaa. Sasa iko hivi. Mimi naomba kitu kimoja unisaidie. Ni muda mrefu nimekaa hapa katika kijiji cha Butibu. Sawa? Kwa hiyo sina eneo la kukaa, nimekuwa kama mzururaji. Nazurura huku kule kule, ninapolala ni hapo hapo. Kwa hiyo nilikuwa naomba unipe hifadhi kwako ili niweze kukaa pale niendelee kumtafuta dadangu.
Yaani wewe umetoka huko pasipojulikana, mimi nisipopajua huko, nasema sijui ni Shinyanga, sijui wapi huko, sijui ni nini Bariadi huko.
Bariadi sio Shinyanga.
Alafu mimi ndo nikuamini kirahisi rahisi. Wengine wanakujaga ni matapeli, mimi siwezi kuamini kirahisi kiasi hicho.
Nakuomba tu wewe nisaidie jamani. Mimi nilikuwa nimekosea tu kidogo, nisaidie.
Sawa. Nakuamini kwa mara ya kwanza. Lakini sio kirahisi kama unavyofikiria. Hapa tunaenda kwangu. Tutashirikiana kuhusu kazi ili maisha yaendelee.
Ila lakini kuna umuhimu wa kupitisha kwa mwenyekiti ili matokeo mengine yakijitokeza ya ajabu mimi niwe salama.
Ila sasa nakupa onyo. Usiwe kama vijana wengine wa mjini wanatembeaga na mafuta. Mimi sitaki. Mafuta wewe ya kujipaka tu mwilini, sio kuyatumia sehemu zingine. Nikija kuyaona umeweka kwenye kidole hiki. Hey, nitakukimbia siku hiyo.
Basi nimeisha, siendi na wewe.
Ah, basi nisamehe tu, nisamehe tu, nisamehe. Hey.
Unakuelekea sasa, hata huu msaada wa kulala utaukosa. Unataka msaada hautaki.
Ah, nisamehe, nisamehe. Nataka.
Hem, twende bana, twende.
BFF, tunataka kupitana hapa tu.
Shoga yangu. Inoko niko toka nimevurugwa hatari. Yaani nimevuruga hata sielewi yani. Pole tu kipenzi changu.
Mbona sikuelewi? Unamaanisha nini?
Si huyo Olani. Hivi kweli inawezekanaje? Eh? Analeta posa nyumbani kwetu bila hata kunishirikisha mimi.
Kwa hicho ndio kinakufanya unawaza hivi? Rebeka, una akili timamu kweli wewe? Nilipofika hapo uliniambia kwamba umefukuzwa chuo. Hmm? Una changamoto zako mama zinakusumbua. Umepata mwanaume mwenye hera zake, eh? Anayejitambua, ana kila kitu, pia ana uwezo wa kukamilisha malengo yako. Ukirudi chuo mambo yatakaa sawa. Kwa nini usimkubalie tu Oran?
Sikiliza. Anawezaje kunioa mimi? Ili ya kuwa mimi sina hisia naye.
Sikia nikwambia Rebeka, mimi nasikia hivi umechanganyikiwa hivi. Nakumbuka siku nilipotoka tu chuo, uliniambia kwamba ulifukuzwa chuo kwa sababu ya ada. Leo hii umepata mwanaume anayeweza kukufanya ukarudi chuo, ukatimiza malengo yako bila shida yoyote, na sio kukuchezea, yuko tayari mpaka kukuoa. Wewe huoni maajabu?
We kumbe jinga eh? Nisikilize shoga yangu. Sawa, tena kwa makini. Tena usimuongelee vibaya hivyo bwana wangu. Sawa? Mimi nampenda Katema. Na kingine, yule bwana simpendi. Na wala sina hisia naye. Si unanielewa?
Unamzungumzia Katema. Sikia nikwambie, Katema sio wa kwako tu, kuna wengine wanamtaka. Sasa ni juu yako kumchagua Mr. Oran ambaye ana hera au Katema mwenye toroli ambaye huko nje ana watu wanaomtaka.
Unamaanisha nini?
Utajua tu siku muda ukifika. Kwa heri.
Katema ana wanawake wengine. Anamaanisha nini? Ah.
Daraja la maisha, daraja la maisha, walotangulia wameshafika, walotangulia wameshafika, walotangulia wameshapita. Ama nahisi kwangu limekatika, Kwangu limekatika.
Habari ya wewe?
Safi, nakuona uko busy na kazi.
Najaribu kupambana pambana hapa, mzee alinipa kazi. Nataka nimalizie hapa nikachukua ujira wangu.
Katema, nilikuwa nasubiri jibu langu.
Yaani kumbe ni msazi kweli kweli. Unajua nilikuwa najua umeshaachana ule upuuzi wako. Lakini kumbe bado unaendelea nao. Nilishakwambia Esther, na narudia tena kukwambia kwamba mimi na wewe kuwa pamoja haiwezekani.
Sikia nikwambie Katema. Kumbuka mimi nakupenda. Kingine, sahau kwamba Esther ipo siku ataacha kukufatafata mpaka pale ambapo utaniambia unanipenda.
Esther, ukijiangalia wewe unafaa kuwa na mtu kama mimi. Kwani usitafute msomi mwenzako bwana? Kwanza ni ganda, hebu angalia maisha yangu jinsi yalivyo magumu. Hebu ona wewe, unaniona nywele hizi, nywele zipo za gharama. Mimi nitaweza vipi kukumudu vitu kama hivyo? Sikiliza, in short nampenda sana. Kwa kifupi nampenda sana Rebecca na siwezi kumsaliti. Hapo sijui kama unanielewa vizuri.
Kwani alokomba mapenzi shule nani? Mapenzi hisia, na mimi nakupenda wewe ndio maana nimekufuata. Kwani sijawaona huko wanafunzi wenzangu? Cha kwanza umeshachelewa kwa Rebecca. Unalijua hilo?
Eti nimechelewa. Yaani kwa mpenzi wangu mimi afu tena nimechelewa. Unajua nimedumu naye katika mahusiano kwa muda gani? Alafu ananiambia leo nimechelewa.
Usiolijua ni sawa na usiku wa giza. Rebecca katolewa posa na Mr. Oran. Kwa hiyo baba umechelewa.
Sikiza nikwambie binti. Unajisumbua sana na kujichanganya sana. Yaani unapoteza muda wako bure tu. Kutafuta umbea usiojulikana huko unapotoka hujulikani, hauna kichwa wala miguu. Sikiliza. Acha kupoteza muda sawa? Alafu unaona kama vile huna point. Itakuwa vyema kama ukiniacha nikaendelea na kazi zangu hapa.
Basi sawa shemeji la dunia. Ila utaingia kwenye kundi la ng'ombe za
Inawezekana hata kiongea niko sahihi, Mr. Ola. Lakini wewe ni bosi wangu.
Daraja la maisha, daraja la maisha, walotangulia wameshafika, walotangulia wameshafika, walotangulia wameshapita.
Itakuwa ni umbea tu.